Shalom, shalom wana wa Mungu, na kusalimu tena katika jina la Yesu. Moja kati ya neno gumu ambalo Bwana wetu Yesu Kristo aliwahi kuambia ndugu zake ni Yohana sura ya 7 na mstari wa 7. Moja kati ya neno gumu ambalo Yesu aliwahi kuambia ndugu zake, Yohana sura ya 7 na mstari wa 7. Yesu aliwaambia ndugu zake akasema, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia kuwa kazi zake ni mbovu. Akawaambia kinagaubaga kwamba ulimwengu unawapenda, ulimwengu unawapenda ninyi, ila mimi ulimwengu haunipendi, kwa sababu naushuhudia ya kwamba kazi zake ni mbovu. Watu ambao tunaushuhudia ulimwengu ya kwamba kazi zake ni mbovu, ulimwengu haujawahi kutufurahia, haujawahi kutufurahia. Sikiliza, wakati Yesu anawaambia ulimwengu unawapenda ninyi, ulimwengu unawapenda ninyi, Mafarisayo walikuwepo, waandishi walikuwepo, tuseme wakuu wa dini walikuwepo, tuseme hawa viongozi wa dini walikuwepo, lakini nao ulimwengu ulikuwa ukiwapenda kwa sababu kazi zao zilikuwa haziathiri ulimwengu. Kazi zao zilikuwa haziathiri mfumo wa ulimwengu. Ulimwengu ulikuwa unawafurahia, ulimwengu ulikuwa unapenda kazi zao. Na ndio maana utaangalia mfumo wa ulimwengu unapenda wachungaji, kwa sababu wachungaji hawauasili mfumo wa ulimwengu. Mfumo wa ulimwengu unapenda manabii, kwa sababu manabii wa leo hawauasili mfumo wa ulimwengu. Mfumo wa ulimwengu unapenda mitume, kwa sababu mitume wa leo hauasili ulimwengu. Sikiliza, Biblia inasema Yesu, Paulo walipokuwa akihubiri Injili, watu wenyewe walikuwa wanasema watu waliopindua ulimwengu wamefika na huku nako. Kwa nini? Ni watu ambao walikuwa wanauasili mfumo wa ulimwengu. Shetani ameleta mfumo ambao mfumo wa ulimwengu umeingia mpaka kanisani. Kwa hiyo kanisa linafuata mfumo wa ulimwengu, na ndio maana hata ibada zao ni mfumo wa ulimwengu. Hata namna wanavyoendesha ibada zao ni mfumo wa ulimwengu. Hata kukutana kwenye tunakokutana ni mfumo wa ulimwengu, kwamba tutakutana, tumepanga, tutakutana Jumatatu au Jumatano, tutasali hivi na hivi na hivi, tutaondoka. Tutakutana Jumapili, tutasali hivi na hivi, tutaondoka. Sikiliza mfumo wa mitume na manabii wa zamani. Mitume walikuwa na saa ya kusali. Ni watu ambao walikuwa kila siku wanakutana nyumba kwa nyumba wakiumega mkate. Walikuwa kila siku. Biblia inasema kwamba ilifika wakati wakawa na fellowship za nyumba kwa nyumba. Maana yake walijua kwamba hatuwezi tukawa na mifumo kama vikoba. Hatuwezi tukawa na mifumo kama hawa wana vikundi vya kuchangia na vya kufa na kuzikana. Kwa hiyo tutakuwa na mikusanyiko ambayo itatofautiana nao. Lakini leo hii angalia mifumo ya makanisa leo. Tutafika kanisani, zitaimba kwaya we, zitapangana kwaya, zitapangana kwaya mpaka unasema jamani, hizi kwaya zinaenda wapi? Wanajifunza wanakwaya kwa ajili ya lengo la kwenda kuimba na kujiimbishia kanisani. Utafikia wanamwimbia Mungu. Mungu anasema niondoleni kelele za nyimbo zenu. Mnaimba nyimbo nyingi, mnataka nini? Sikiliza, kwaya ya watoto, kwaya ya vijana, kwaya ya baba, kwaya ya mama, kwaya si ya nini? Kwaya binafsi, mwimbaji binafsi, si nini na nini. Kwaya zinachukua nafasi nyingi, ni mifumo. Afu neno kidogo, matangazo mengi, michango, tumemaliza, tumemwabudu Mungu. Mmemwabudu Mungu gani wewe? Mmemwabudu Mungu gani? Mmemwabudu Mungu wa mazoea. Mmejitungia ibada, mmejitungia sheria. Niseme nini? Mwana wa Mungu, nikwambie kwamba Bwana anawapenda watu wake na hataki hata mmoja apotee. Biblia inasema ya kwamba kama alivyomwambia Yeremia, alivyomwambia Elia, nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti kwa bahari. Ndivyo Bwana amejisazia watu wengi katika ulimwengu wa leo ambao hawajapiga goti kwa mfumo wa ulimwengu, kwa mfumo wa dunia hii. Bwana amejisazia watu wake. Na hivi ninakuambia kwamba wewe mwana wa Mungu unayeendelea kufuatilia channel yetu ya Uamsho wa Kanisa TV, ninayo furaha pia kukuambia kwamba Bwana anaendelea kutuneemesha zaidi na zaidi, anaendelea kutuongeza kama nilivyokuambia kwa clip iliyopita ya kwamba kadri Bwana anavyotuletea watendakazi ndivyo tunavyotanuka mikoa kwa mikoa. Nilikwambia ya kwamba tunaelekea Kigoma. Naelekea Kigoma. Hivyo unaweza ukachangia chochote ulichonacho kwa ajili ya upatikanaji wa uwanja Kigoma, kwa ajili ya upatikanaji wa vyombo vya injili Kigoma, kwa ajili ya upatikanaji wa bati Kigoma, Tunaelekea Kigoma. Hivyo chochote ambacho Bwana amekujalia, toa, shiriki ili tupate uwanja, tupate vyombo Kigoma kwa ajili ya Injili, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba Bwana ametupa neema. Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania tunayo makanisa zaidi ya matatu sasa, zaidi ya manne sasa, na Bwana anaendelea kututanua tena na tena. Na Bwana kwa msaada wake tutafika, tutatenda mambo makuu na tutafika mbali zaidi. Kwa hiyo wewe ambaye unataka injili ya utakatifu iwafikie watu wengi sana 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 ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na baadaye nje ya nchi yetu ya Tanzania, shiriki kwa sadaka zako, shiriki kwa mali zako, shiriki kwa chochote kile ambacho Bwana atakujalia kwa namba za simu ambazo tutaziweka hapo chini. Sema amen. Nini nilikuwa nasema? Nilikuwa nasema hayo kwa sababu mifumo imeharibika. Bwana anapoinua watumishi wake kwa ajili ya kwenda kurekebisha mifumo, kuwarudisha watu wa Mungu katika njia ya Bwana, Bwana huwa anatumia mtu. Kama vile ambavyo unavyoona miji yoyote unaiona ilianzishwa na mtu mmoja. Alianza mtu mmoja, wakaja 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 wakaja. Ndivyo ilivyo. Unavyoona mifumo ndani ya makanisa imeharibika. Alianza mtu mmoja akaharibu mfumo, mifumo ikaharibika. Leo hii Bwana anawainua watu wake ili warudishe watu wa Mungu kwenye mstari, waache kuabudu kwa mazoea. Biblia inasema kwamba saa inakuja na saa ipo ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu kama hao. Sikiliza, kama Mungu anawatafuta watu hao hawapatikani, na kama wanapatikana ni wachache. Na ndio maana inasema Mungu anatafuta watu kama hao ili wamwabudu katika roho na kweli. Sio tumwabudu kwa staili za ulimwengu, tunamwabudu huku tunaangalia muda. Muda umefika. Wakati mimi niko Mbinga, wakati naanza huduma, watu walianza kucheka, wewe itawezekanaje? Tulikuwa tumeanza huduma kwa kumwomba Mungu na kuhudhuria ibada kila siku. Watu wakawa wanatucheka, haiwezekani, haiwezekani. Kila siku tunaenda ibadani, kila siku ya Mungu. Tunapomaliza kazi zetu tunaenda ibadani, tunapomaliza kazi zetu tunaenda ibadani, tunapomaliza kazi zetu tunaenda ibadani, tunapomaliza kazi yetu tunaenda ibadani. Na kweli na kweli Mungu hajawahi kutuacha. Sasa sikiliza, mfumo wa ulimwengu ni nini? Mfumo wa ulimwengu ni nini? Utakuwa maskini. Mfumo wa ulimwengu ni nini? Hautatajirika. Mfumo wa ulimwengu ni nini? Utafanya hiki. Ili hali wanafanya kazi kila siku, hata Jumapili wanafanya kazi. Wanasahau ya kwamba yako makao ambao Bwana ameenda kutuandalia. Hatusemi usifanye kazi, hapana, fanya kazi, lakini pia nenda kamwabudu Bwana. Uwe na wakati wa Bwana. Usiwe mtu wa kufanya kazi tu, ukiamka ni kazi, ukiamka ni kazi. Unafikiri kazi fedha, kazi fedha, kazi fedha, maendeleo, maendeleo. Unasahau. Na ndio maana hata hizo fedha kumwambia mtolee Bwana, huwezi ukamtolea kwa sababu moyo wako umeambatanishwa na fedha. Pale hazina yako ilipo ndipo na roho yako itakapokuwepo. Roho yako ipo kwenye fedha. Na ndio maana huwezi ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu umejitia katika uweza wa hivyo vitu. Sio, unanielewa? Sema amen. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo Bwana anataka watu warudi kwenye mfumo. Ndio maana Yesu akamwambia ndugu zake kwamba ninyi ulimwengu hawezi ukawachukia kwa sababu ninyi na ulimwengu ni wale wale. Mimi ulimwengu unanichukia kwa sababu naushuhudia ulimwengu ya kwamba kazi zake ni mbovu. Mifumo ya ibada ni mibovu. Mifumo ya makanisa inayoendelea sasa ni mibovu. Kwa hiyo anasema nashuhudia kwamba kazi zake ni mbovu. Sema amen. Kwa hiyo nini anakisema? Nini anakisema? Anachotaka ni kwamba wale watu ambao wanapingana na mfumo wa ulimwengu ni watu ambao adui au ulimwengu au walimwengu hawawataki na hawawapendi. Ndio maana Warumi sura ya 8 mstari wa 36 Paulo anasema tumehesabiwa kuwa watu wa kuchinjwa kwa injili hii. Anasema tumehesabiwa kuwa watu wa kuuawa. Tumehesabiwa kuwa watu wa kuuawa kila siku. Ni watu ambao hawaupendi ulimwengu. Ni watu ambao wanaenda kushoto, ulimwengu unaenda huku na wao wanaenda huku. Ni watu ambao hawako tayari, haipendi dunia. Mtu anaipenda dunia, kimwambia kwa habari ya Baba alisema ninakwenda kuandalia makao ili nipo mimi na nyinyi muwepo, atakuuliza makao? Acha tutafutage makao bwana, takufa maskini. Wanasema tutafika mbinguni tukiwa tumechoka. Si utafika mbinguni ukiwa umechoka, utafika jehanamu ya moto ukiwa umechoka. Eti tutafika mbinguni tukiwa tumechoka. Umechoka na nini? Utafika jehanamu ya moto ukiwa umechoka, kama hutaki kugeuka na kufuata kweli ya Bwana.
Ambao Bwana amekuja kuamsha watu wake kupitia watumishi wake mbalimbali wanaoamsha watu wake warudi kwenye njia, waachane na mapenzi ya dunia, waachane na mfumo wa dunia, waachane na kuipenda dunia na vitu vyote vilivyomo ndani yao, kwa sababu Bwana anawataka watu wake warudi kwenye ukweli wake wote. Sema amen. Sema amen. Nyumba, mke, vitu vyote utaviacha. Vitu vyote utaviacha. Hautaondoka na kitu duniani. Ayubu akasema nilikuja uchi na nitarudi uchi. Akasema Bwana alitoa, Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu sana katika Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania. Tunakaribisha watu wote shiriki pamoja nasi, na Mungu wa mbinguni akubariki mno. Sema amen.